Ni Friday kali kabisa, rocking from 1 to 3 bwana, ikiwa ndo second hour yetu kali kabisa mwana, tutakuwa tunaipiga tukipigia pale mstari chini yake tukimaliza. Lakini bwana, kama kawaida Vivian bwana amekuwa anapitia mambo mengi sana, na kile kitu ambacho mafans sana wangependa sana kujua, Vivian, kando na mziki, kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo mafans wako wangependa sana kujua, manake kando na kwamba ulipotea kidogo kipindi fulani kuanzia mwaka jana mwezi wa 11 pale, mambo yakaanza kuwa tofauti sana.
Naam.
Kuna kitu ambacho mafans wako wangependa sana kujua. Ulikuwa kwenye mahusiano fulani na yale mahusiano ni kama hayakuisha vizuri sana.
Naam. Naam.
Mpaka sasa hivi unaendeleaje pengine baada ya wewe kuachana pale na Sam West, pengine unahisi kwamba sasa hivi uko aje pengine?
Wacha nianze na kusema nilipojoin mziki, nilijoin as Vivian.
Naam.
Unaelewa? Kwa hivyo kazi yangu na yani interest ilikuwa kwa Vivian as the artist, unaona, sababu watu walikuwa wanasikiza mziki, naenda interviews, nafanya shows hapa na pale.
Yeah.
Na Sam coming kwa maisha yangu ilikuwa yani anakuja unajua mtu akiingia kwa maisha yako lazima akuwe yani anaona the value ambayo uko nayo, thamani yako, akuja kwa maisha yako na yani asaidie kumaintain, kuhifadhi, unaelewa, na pia kuelevate, na pia mimi kwa maisha yake.
Lazima anaona thamani yako, alafu sasa ndipo aingie kwa maisha yako, ndio.
So mi nikisema intention yangu nikiingia kwa hiyo relationship, ilikuwa yani it was real. Haikukuwa yani nilikuwa nataka sijui kufanya nini, kwa sababu kivyangu I already yani nilikuwa najua what I want as an artist, unaelewa, and I was ready to put in the time and all these things, sababu unajua pia huwezi sukuma gari ambayo haijisukumi.
Kweli.
Lazima pia hiyo ijisukume na usaidie hapo. So relationship ambayo nilikuwa nayo ilikuwa na challenges zake kama relationship zote, lakini kwa sasa nika choose tu ni focus on kazi yangu na mambo ambayo ilifanyika, sababu mambo ya mahusiano yani hiyo ni mambo complex sana, yani saa zingine huwezi explain hivi na vile na vile, sababu unajua tulikuwa pamoja miaka mingi. Lakini kwangu nilisema hata before ni release song na before nifanye chochote, before niende interview, lazima in my heart nisamehe kabisa. Na nikaamua na nikakata kauli, mimi sibebi chochote, sina hasira, sina nini, nimewacha. Kama hiyo season ilikuwa ikuwe season, na hiyo season imeisha. Season inaitwa aje na Kiswahili?
Msimu.
Msimu. Sijui Kiswahili. Msimu.
Ya kwamba ama msimu au kipindi, kile kipindi mfano msimu ule, naam.
Naam. Ni kama vile January tulikuwa na ukame, lakini saa hii msimu umebadilika, tuko na mvua.
Ndio.
Unaona? So lazima usonge na misimu, lakini pia yani nijionyeshe, yani nijipende, nijikumbuke, nifanye kazi yangu, maisha isonge.
Kulingana na kuna post fulani baada ya nyinyi kuachana pale, kuna kwamba kuna zile post pia ambazo alikuwa anaziweka ambazo pia ulikuwa unaziweka. Yaani bwana, kiasi kwamba unahisi kwamba ulikuwa umevumilia sana alafu haukutoka at the right time. Manake pia kuna wakati fulani alisema bwana kwamba kuna kipindi fulani ambacho kinakufanya nawe ufanyaje uondoke. Aliweza kusema vile. Unahisi kwamba kati yako na yeye kuna vile ambavyo mlikuwa tu kuna kitu ambacho kilikuwa mngeachana hata mapema kwamba lakini mkavumiliana hadi kipindi ambacho mkaamua kuumizana pengine.
Unajua mahusiano huwezi sema, yani hii maisha, yani it's just life, yani hauwezi sema ingekuwa ingefanya. The only thing unaweza fanya ni ujiulize wewe in your heart, were you honest? Unajua mi naweza kosa kujua kama yeye alikuwa sincere ama hakuwa, mi sijui, ni yeye anajua. Lakini mi kivyangu I was honest, I was sincere. Mimi ndio nilimleta, si ndio? Mlimjua because of what I was doing.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo ningekuwa sina nia nzuri, ingekuwa something else. But watu wamenitazama for so many years and I think my heart is always genuine. Otherwise singekuwa naweza kuimba na watu wana connect. Sasa unajua hizi ni mambo ni kama spiritual. Unaweza imba na watu wa connect kwa sababu uko, yani haitoki from your heart.
Ndani ya roho yako ndio.
Yeah. So I think siwezi kaa nimuongelee sana ama niseme tungeachana kitambo ama I mean kuachana ilikuwa painful, for sure ilikuwa painful kwa sababu kulikuwa na a lot of loss, lakini siwezi shinda hapo. Lazima nikae niangalie kazi yangu nataka iende aje, kuna watu wagani wanataka kunisupport.
Alafu pia Vivian, umesema kwamba mlikuwa kwenye ile mahusiano muda mrefu sana.
Tunasonga.
Je, mlikuwa mmeoana kule kwamba sasa tumeoana kwamba mimi mke wangu yeye ni mume wako, au mlikuwa kwenye mahusiano tu kwamba katika uchumba tu?
Naam. No, tulifanya traditional wedding.
Mhm.
Kumbuka proposal yangu ilikuwa live on TV.
Naam.
Na alafu tukafanya traditional wedding pia, hiyo I think iko YouTube. So wazazi wake walikuja kwetu, wazazi wetu wanajuana, familia zinajuana, yani ilikuwa ndoa kabisa kimila, kwa sababu nadhani in Kenya customary marriage inakuwa accepted.
True, yeah.
Yeah. So it was a proper customary marriage. Yeah.
Kama mama, kwa sababu unajua ni mama wa mtoto wa kike.
Naam.
Hivi unahisi pengine ile hali ambayo wewe umepitia inakuandaa vipi katika malezi ya mtoto wako yule wa kike ambaye anazidi kuwa pengine?
You know, I think nadhani no, unknowingly kuna milango namfungulia. Yeah. Na unajua life inaenda ikichange. I think vile ambavyo hata nikianza nikiwa msanii wa kike na saizi vitu ambavyo wasanii wa kike wanapitia zinaenda zikitofautiana kidogo, lakini the world is still, it's still wild, unajua, and it's tough on the woman, unajua, na kila mtu anataka a piece of you. Hata sahii yani tu kuwa single hizi time kidogo, ooh, it's crazy, unajua, kila mtu yani ni kama sijui nipeane example ya Biblia, yani kama tu vile huyo alikuwa nyoka, yani serpent, yani anakuja vizuri, anakupea maneno matamu, unajua, and you're human, so unaweza kufeel maybe they're genuine, maybe they're not.
Ehe, yeah.
So huwezi kukua too careful in life, you just live and you hope for the best.
Asema na kama unavyosikia Vivian has an inspiration story. Yaani bwana, kwa yule mtu ambaye unasikiza sasa hivi, Vivian ana ile story ambayo bwana anakuelezea na kutouch bwana pale, amekuwa anapitia ugumu fulani, na kama unavyosikia sauti yake kama mtoto wa kike, anasema bwana kwamba amepitia hali ngumu sana ambayo kama mama binafsi sasa hivi inamwandaa katika malezi ya mtoto wake. Naamini bwana kwamba ile hali ambayo anataka ni kwamba pia mwanawe asije akapitia kile kitu ambacho amepitia. Ana story kibao ambazo atakuwa anatueleza, na sababu ya kumleta siku ya leo bwana, sababu kubwa sana ilikuwa ni kwamba kusema na wale watu ambao wanamsikiza. Kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wanapitia hali ngumu sana kama ambayo Vivian amekuwa anapitia, na ni muhimu sana pia bwana kusikia katika zile njia ambazo aliweza kuzipitia akavumilia vipi.
Naam. Kweli.
Sasa naamini kwamba bwana pia nayo mahali popote pale ulipo inakuwa inakujenga kwa